Nani kama Dr. Shein? Hakuna. Watamuweza. Mapinduzi daima mbele, na imewezekana na ndege imetua Zanzibar.
Please, please.
Sema la kweli, leo na furaha isiyokifani ambayo inatoka ndani ya sakafu ya moyo wangu kwa kuona matunda ya mapinduzi matukufu ya Januari 1964 yanaendelea kutuletea taswira ya kwa nini wazee wetu wamefanya mapinduzi. Kusema la kweli, ujio wa ndege hii kubwa na aina yake na ya mwanzo kabisa katika sekta ya biashara, maana nakusudia watalii, ya 747 kutoka shirika la ndege la Urusi imeonyesha namna gani kwamba uwanja wa kimataifa wa Abeid Amani Karume una vigezo vyote vya kimataifa vya kupokea ndege kubwa kama hii. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, kipenzi chetu Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kutupa miongozo na vile vile juhudi zake katika kuona airport yetu hii inaendelea kung'ara. Ni karibuni tu tulikuwa na miradi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo itasaidia sana katika kuimarisha uwanja wetu wa ndege. Tumefunga viyoyozi, tumefunga x-ray mashine nne kubwa na moja ambayo iko nyuma yako hapa ya mizigo, na vile vile tumetengeneza ukanda wa kuchukulia mizigo ambao nao umetia haiba uwanja wetu wa ndege. Jengo letu la Terminal 3 ambalo liko pale pembeni linamalizika. Kutokana na juhudi zake tumetengewa Tanzania shilingi bilioni 61 kwa ajili ya kulimaliza jengo, na tuna imani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu jengo hili litalimaliza na vile vile litapelekea kupata ndege nzuri zaidi na kubwa zaidi kuja kutua Zanzibar. Uwanja ule umejengwa ukuwa na uwezo wa kuchukua abiria takriban kwa mwaka 1,600,000.